Hello, hello, my people. Good morning. Yani, I'm feeling pain. Where is Senior Dave? And why? Haya mambo yote yameweza kufanyika kwa Senior Dave. Why? Mimi nakwambia ndugu yangu, tururi vile nimeangalia nimeona those goons ambao wamemchukua Senior Dave. Uwezi ukaniambia kama walikuwa wanapanga kumkuja na kukuta Senior Dave hapo ili waweze kumpepa. That is not true. Kuna swali moja ambalo wameuliza Senior Dave ambalo limenisinya, limenifanya nimefikiria mara mbili mbili, mara tatu tatu, and I'm seeing that there is something which is happening. Na ninakuambia jambo hili mara mingi. Wamemuuliza nani alikuacha hapa? Yaani walijuaje Senior Dave ameachwa hapo? Na walijuaje Senior Dave hakuwa peke yake? That is why I'm telling you, despite hawa watu kumtafuta Senior Dave, despite hawa watu kukutana na Senior Dave, hawa watu wanamtafuta more DCI Fred. Ni vile tu wamekosa mbinu ya kumufikia DCI Fred. Na DCI Fred ni kama kuna vile anaongozwa na Roho Mtakatifu. By the way, kwanza ndugu zangu, wacha kwanza niwashukuru kabla hatujaendelea kuzungumza, manake sasa imekuwa we are in a blackout. Kabla hatujaendelea na hii video mbele, wacha nikupongeze wewe mtazamaji wangu, wewe ambaye unaangalia video kwa channel yangu, nakupenda sana na kuombea mibaraka ya Mungu iweze kufika kwako. Mungu akubariki. Weka like kwa hii video kama unaangalia, ili tuweze kuangalia kwenda mbele, tujue kile ambacho kinaendelea hapa. Na kama tunaangalia, tusije tukaangalia tu just a video hivyo hivyo kuangalia, lazima tuweze kuchanganua kwa undani, tujue kwa nini matukio kama haya yameweza kufanyika. Ndugu zangu, mwisho wa hii video utakuwa umepata siri nzito ambayo imejificha katikati ya haya mambo ambayo tunaenda kuzungumzia. Sasa nataka tuanzie hapa. Senior Dave wameongozana na DCI Fred mpaka kule kwa chemba. Kama vile umeona, hilo sitaki kurudia. DCI Fred amekasirika, amemwacha Senior Dave katika hiyo chemba, amempa maiki zake, chukua, endelea na kazi. Kama hivi ndivyo mlikuwa mnafanya mambo, nyinyi endeleeni, mimi siko, and I'm not part of this. Kiukweli, kama unafuatilia vizuri, you can feel the pain ambayo hata DCI Fred anapitia. And you know, DCI Fred being a professional DCI, anajua sheria vizuri sana. Anajua kile kitu chenye kinafaa kufanywa na anajua kile kitu ambacho hakistahili kufanywa. So mimi ujumbe wa kwanza kwa DCI Fred, asimwache Senior Dave hivyo. Manake Senior Dave yeye hakuelewa chochote alipoambiwa tuko na chemba, tuko na mahali tunapeleka hawa watu for discipline. Yeye aliamini. That is why yesterday nikasema kama hujui unako kwenda kiukweli huwezi kupotea. So Senior Dave angepotea vipi? Ili ajui kama hiki ambacho kinafanyika is the right thing or is the wrong thing. Hapo sasa ndio nataka kwanza DCI Fred aelewe. And I'm going to call DCI Fred. Yani ajaribu kumuelewa Senior Dave. Senior Dave sio DCI. Senior Dave akisha kuwa kama vile anamuamini DCI Fred, that is all. Any advice yenye atapatiwa na huyo afisa mwenye watakuwa na yeye, he will just follow. Yes, no problem.
Senior Dave, DCI Fred mpaka aelewe Senior Dave vizuri. Akishamuelewa hivi, and I know by the way, mimi sina uoga. Kiukweli nimeona DCI Senior Dave ameshikwa. Senior Dave yani mpaka wanataka kumvua nguo, wanataka kumnyang'anya simu, kumnyang'anya funguo za gari, kumnyang'anya nini and everything. But I know Mungu atasimama na Senior Dave. Despite these ups and down, I believe. Unaweza ukatokea hivi ukamwona DCI Fred amerudi, amefika mko mbali, instinct ikamsumbua. No, sijaacha Senior Dave in a safe place, na sifai kufanya hivyo, manake DCI Fred ni mtu mwenye anafikiria, hata yeye anaweza akajihukumu hao. For example, kitu mbaya kimfanyikie kule nilikomwacha, ni mimi tulikuwa na yeye, automatically mtu mwenye ataenda kuandika statement ni DCI Fred. Atajifikiria what I'm seeing and I'm praying ili iweze kuwezekana hivyo. Ajioji moyoni mwake, aamue kurudi. Akifika huko atakuwa wa msaada mkubwa kwa Senior Dave. Seriously. Manake kile ambacho kinaendelea, mimi nikijaribu kuanza kufikiria, kujiweka kwa viatu vya Senior Dave, hey, I feel even thirsty. Nasikia heri ni kunywa maji. Maana sasa haya mambo yamekuwa mambo, yani tunatoka hapa tunaingia hapa. Badala tutoke tuendelee kuingia mahali pazuri, kunaendelea kukaa kubaya na kugumu zaidi, hata afadhali ya jana. Oh, Senior Dave. Senior Dave. But anyway, pia nafurahia Senior Dave to a point. Manake Senior Dave amekaa na DCI mpaka anaanza kuwa sharp kiakili. Unajua sometimes hata wazungu wanasema if you cannot deceive them, ama if you cannot win them, you join them. Sijui hiyo kisungu inasemanga aje. Ndio manake nafurahia Senior Dave amejaribu kutafuta mbinu ya kujifanya kama hako pamoja na magoons ili wamwachilie at least. Na hiyo kitu, hiyo ni siri ambayo Senior Dave ametumia, a very good tool. Anamwambia mimi hapa tunafanya kazi na Chorea. Mimi mambo ya studio niliachana kitambo. Niko nafanya kazi na Bravo. Kama mnataka nipe simu, nipigie Bravo. And I think katika njia hiyo inaweza ikamuokoa Senior Dave. Ile ile shimo mahali Senior Dave ameingia ni shimo mbaya. Ameingia mahali pabaya. Ameingia into the goons ambao alikuwa amewatesa mwenyewe. Sasa wanaangalia, wanataka kuondoa ile mateso ambayo aliwafanyia, ile machungu ambayo wanasikia, wataimwaga kwa Senior Dave. And that is the bad thing that I am seeing in front of Senior Dave. To a point, Senior Dave anapojiuliza ni nini, why this? Hata mimi ninashangaa. Ni kwa nini Senior Dave anapitia all this? Ni kwa nini maisha yamekuwa njia kama hii? My people, hali imekuwa ngumu, hali imekuwa so difficult each and every time. Senior Dave, Senior Dave, Senior Dave. Goons are everywhere. Magaidi ni wengi. Sasa ile shida yenye inapata Senior Dave, yeye anatafutwa na magoons, wanataka kumwangamiza, na wale rafiki wa ndani pia nao wanataka kumwangamiza Senior Dave. Swali. Na yeye ni mtu mmoja. Ile niko na jambo moja nikimalizia nataka kumwambia Senior Dave. Senior Dave huwa hata huwa wanasema kama kuna mti ambao unapigwa mawe, kama kuna mti ambao unarushwa mawe, ni mti ambao uko na matunda.
Mimi sasa sitaki kumwambia Senior Dave funganya virago vyako, achana na studio, manake DJ Fred amekuacha na hiki na hiki kimetokea. No, DJ Fred, fight on. Hata kama utapaki alone, but I know Mungu hawezi akakuacha peke yako. God will provide a very powerful and good officer for you. Either DJ Fred will be back. Kama hatakuwa back, manake yeye pia ako na reason zake ni kwa nini anataka kufanya hivyo. Senior Dave, Mungu hawezi akakuacha. Fight on. Wakati unataka kumalizana with a problem, you don't run away from the problem. If you are going to solve the problem, you don't run away. You face it head on. That is when you will make it. That is when you will be the winner. That is it, my friends. Kwa sasa hivi mimi mwenyewe pia nimesikia vibaya, nasikia kuumwa, but I promise you I'm going to bring you the full details. Senior Dave yuko wapi by the moment? Ni nini kinachoendelea? I'm going to bring that video. Wacha kwanza nipate enough evidence. Mungu awabariki. Tukutane katika hiyo video nyingine na tuendelee kumwombea Senior Dave, maana kule ambako aliko, kile chenye anafanya, kama kufika juzi Senior Dave alikuwa na maadui 1000, sasa hii wameongezeka wamefika 5,000. Angalia chenye kilifanyika kutoka kwa kina Dangadanga na huyo Tom. Wote hao sasa wamekuwa ni maadui wa Senior Dave. That is why I'm telling you, maadui wame triple penye walikuwa. Mungu asaidie Senior Dave na Mungu amlinde, na by the way, we are going to be the winners. Senior Dave atakapoenda kuwin, sisi sote tutakuwa tumewin. I believe that. Let's meet on the next video, na Mungu awabariki.